Tuna tanzanite, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna madini yote. Ukienda jimbo la Ruangwa kule kuna graphite ipo tu, wala hatujaanza hata kuiexploit. Tuna coal, tuna dhahabu, tuna gesi ya ethane, tuna helium, a noble gas. Unaweza ukazungumza kitu chochote Tanzania kipo. Lakini sisi maskini, why? Tuna ng'ombe tu Tanzania hapa milioni 32.5, ni wa pili katika Afrika. Lakini hatuna kiwanda hata cha kutengeneza ngozi. Hata viatu tunaagiza nje. Tumeshindwa tu hata kufikiria kidogo kwamba watu milioni 55 wote watavaa viatu. Na tuna ng'ombe milioni 32. Kwa nini tusianzishe hata kiwanda tu ili viatu tuwe tunauziana sisi? Maziwa tunaagiza kutoka nchi za nje zenye ng'ombe wachache kuliko sisi. Nyama tunaletwa, mpaka samaki tunaagiza kutoka nje. Wakati ukitoka Moa hadi Msimbati kuna zaidi ya kilomita 1424 ukanda wa bahari huo, mbali ya maziwa yale makubwa makubwa. Nimeona haya niyazungumze ndugu zangu, kwa sababu nazungumza na ma chief executive na wenye viti mnaosimamia taasisi kubwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Ninazungumza na wenyewe, kwa hiyo sijapoteza maneno yangu. Ninajua mkienda kwenye shughuli zenu, pamoja na kuwapa ninyi pongezi kubwa kwamba angalau mmetambua mwelekeo wa taifa letu na kwamba sisi ndio tuna wajibu wa kuijenga taifa letu, muende pia mkayafanizie kazi mengine. Ninawapongeza sana. Leo nimejisikia raha nilipoingia waliotoa dividend kampuni 24, leo 79, angalau something. Zilikuwa bilioni 130, leo trilioni 1.05. Lakini hao waliobaki 187 lazima ukawakamue kweli, nafuu tuyauze hata hayo mashirika, tuwe hatuna hao watu. Huwezi ukawa na mlaji tu, hata kama ni mwanaume hahitaji chochote, hata kisamvu nyumbani, hata mwanamke atamfukuza au anamnyima hata ugali. Na unaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Nimesema na wanaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Sasa hawa wapo tu, kila siku wapo. 187 wapo, hakuna wanachochangia, wapo. We can't go that way. Kwa hiyo waziri, Treasury Registrar, just take action. There's no mercy. Tumedekezana mno, tunabembelezana mno. Ifike mahali nafuu tuwe na mashirika machache yanayo perform kuliko kuwa na malundo ya mashirika ambayo they do nothing. Kama kuna mahali tulifanya makosa, basi tuyarekebishe sasa. Na wakati wa kuyarekebisha ni ndani ya miezi hii miwili niliyoitoa kwa hao ma chief executive pamoja na wenye viti. Ninawashukuru Treasury Registry kwa kuanza kurudisha baadhi ya mali zilizokuwa zimefichika huko. Nawapongeza sana. Mmerudisha viwanja, mashamba, nyumba. Umesema nyumba mia ngapi? Nyumba 337. Kwa hiyo waziri, ni lazima ujiulize hao ma treasury registry waliokuwepo zamani, hizo nyumba zilikuwa zao au walikuwa hawazioni? Kwa hiyo mnaweza mkajua nchi imekuwa na watu wa aina gani.
Mpaka amekuja huyu ndugu wa Athumani kutoka Lindi, samaki nchanga kutoka Lindi, ameyajua haya katika kipindi kifupi. Hongera sana ndugu Athumani. Lakini pamekuwepo na matreasury registrar pale muda wote. Mali za serikali zinachezewa, wao wapo. Sasa sitaki kufikiria kwamba walikuwa pate ya wizi na ufisadi huo, kwa sababu nitakuwa nimewaharibia, labda wengine wamejiandaa kwenda kugombea ubunge. Lakini this is not fair. Ndugu zangu, mabibi na mabwana mlioko hapa, licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kukusanya mapato, yaani mapato ya kodi na mapato yasiyo ya kodi, na pia kupitia vyanzo vya ndani vya halmashauri zetu, kiwango chetu cha makusanyo kupitia vyanzo vyote bado ni kidogo. Nasema hivyo kwa sababu kwanza, kwa mfano, kwa upande wa makusanyo ya kodi, licha ya kwamba makusanyo yameongezeka, lakini kwa miaka yote hatujaweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Mathalani mwaka 2017 hadi 18 tulipanga kukusanya takribani shilingi trilioni 16, lakini tukakusanya shilingi trilioni 14.4. Mwaka 2018-19 tulipanga kukusanya takribani trilioni 18 na tukakusanya shilingi trilioni 15.9. Mheshimiwa Spika, nafahamu. Kwa hiyo hii inadhihirisha kuwa kiwango chetu cha ukusanyaji kodi bado ni mdogo. Lakini hata kama kwa mfano tungeweza kukusanya kodi kama tulivyokadiria kila mwaka, bado kiwango chetu cha kukusanya kodi bado kingekuwa kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Na kwa kuzingatia viwango vya kimataifa, mathalani uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa barani Afrika ni wastani wa asilimia 18.5. Lakini kwa nchi yetu uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa ni wastani wa asilimia 13 tu. Kwa mujibu wa takwimu za kimataifa, ili nchi iweze kutekeleza vizuri malengo yake ya kimaendeleo, uwiano wa mapato ya kodi dhidi ya pato la taifa inatakiwa angalau iwe asilimia 15. Hii ndio sababu nasema kuwa kiwango chetu cha ukusanyaji mapato ya kodi bado ni kidogo. Kwa upande wa mapato yasiyo ya kodi pia bado ni madogo. Tumesikia hivi punde kuwa kati ya taasisi na mashirika 266 yaliyotoa gawio na kuchangia, yaliyochangia ni 79 tu, ambayo ni kati ya mashirika na kampuni zenye kustahili kutoa gawio. Lakini hata ukiangalia makusanyo yasiyo na kodi kwa ujumla kwa mwaka nayo bado ni madogo. Mathalani, mapato yote yasiyo na kodi ambayo yalikusanywa kwenye mwaka wa fedha uliopita yalikuwa shilingi trilioni 2.357, na kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha tunatarajia kukusanya shilingi trilioni 3.1 tu. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa kutokana na fursa na rasilimali nyingi tulizonazo, hiki bado tunaweza tukasema ni kiwango kidogo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi na wadau wa maendeleo, kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, bara la Afrika linapoteza takribani dola za Marekani bilioni 100 kila mwaka kutokana na vitendo vya rushwa, overinvoicing na kadhalika. Saa nyingine naitwa baadhi ya kampuni kuongeza gharama za uendeshaji au transfer pricing. Ni kweli kuwa tangu tupitishe sheria mpya Ya kusimamia rasilimali zetu mwezi Julai 2017, nchi yetu imejitahidi sana kupunguza vitendo hivyo hususan kwenye madini. Na ndiyo maana mnaona madini sasa hivi ilikuwa tunakusanya bilioni 191, katika bajeti ya mwaka jana tumekusanya bilioni 335 na mwaka huu zinategemewa kukusanywa bilioni 450. Lakini vitendo hivyo vibaya vibaya bado havijaisha. Niwaombe ndugu zangu waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali mlioko hapa na vyombo mbalimbali, mkayasimamie haya katika maeneo yenu ili magawio yatakayokuja mwaka kesho yawe makubwa zaidi.